Hali ilivyo katika visiwani Zanzibar pale tunaona kabisa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, unaweza kumuona pale Elizabeth Mramba akiwa anaenda kupiga kura, unaweza kuona kabisa pale. Na mtazamaji, tulikujuza tangu awali kwamba matangazo haya tutakuwa pia tunafuatilia baadhi ya viongozi wote kama tutawapata namna ambavyo wanaenda kupiga kura, na unaweza ukaona kabisa moja kati ya wagombea ambao wanawania nafasi kubwa, nafasi ya juu ya urais, anaenda kupiga kura, naye anatambua kwamba kura yake moja tu inaweza ikamsaidia. Kwa hivyo yeye anaenda kupiga kura kabisa. Elizabeth Mramba unaweza kuona pale kabisa, na amekaa katika mstari, umeona? Umeona amekaa kabisa katika mstari kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Kwa hivyo bado mtazamaji unatazama kabisa matangazo haya moja kwa moja, unaweza kuona kabisa Dr. Mwinyi pale, mgombea urais kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi, yuko kwenye mstari, na unaweza kuona kabisa pale Dr. Mwinyi sio mzee, ni kijana, kwa hivyo anapanga mstari. Na sasa moja kwa moja sasa tujiunge na mwandishi wetu Fatuma Matulanga, kama unatupata vizuri kabisa ukiwa visiwani Zanzibar, tujuze hali ikoje huko. Karibu.
Amepanga foleni kama wananchi wengine wanavyokuja hapa, wanafuata utaratibu, panga foleni ili muda wake ukifika aweze kupiga kura kama wanavyopiga kura wananchi wengine. Na mtazamaji, mgombea wa urais kwa kiti cha Chama cha Mapinduzi katika visiwa vya Zanzibar, Hussein Mwinyi tayari ameshafika katika kituo cha kupiga kura cha Kariakoo kilichopo katika shehia ya Kwahani, jimbo la Kwahani. Amepanga foleni kama wanavyopanga foleni watu wengine ambao wanakuja hapa kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura, kuchagua viongozi. Na hapa kama unavyoona mtazamaji, yupo kwenye foleni na anasubiri, na kituo ambacho atapiga kura ni kituo namba 2. Muda wake ukifika, mtazamaji, utaona mambo yatakavyokuwa yanaendelea na utaona akitekeleza zoezi zima la upigaji wa kura ulivyo kawaida. Na wananchi wamejitokeza kwa wingi katika eneo hili, na wakifika hapa wanafanya shughuli zote muhimu, utaratibu wote muhimu. Ukifika hapa kwanza unahakiki jina lako kama ilivyo kawaida. Ukishahakiki jina lako, una vile vile unatakiwa ujue kituo namba ngapi ambacho unapiga kura. Ukishajua unaenda kwenye eneo maalum la kusubiri, jina lako linaitwa, unakuja hapa unapiga kura. Kama unavyoona vile watu wamejitokeza wa aina mbalimbali, vijana wamejitokeza, wazee wamejitokeza, mama wajawazito na mama wenye watoto wote wamejitokeza. Watu hawa muhimu wamepewa nafasi muhimu, nafasi maalum kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili. Unamuona bibi huyu hapa ameshafuata utaratibu akiongozana bila shaka na jamaa wa karibu kabisa katika familia yake kutekeleza haki hiyo ya msingi, na anampeleka mahala ambapo wamesema kwamba haikuwa kazi sana kulitambua jina la mpiga kura, kujitambua kwamba yeye yuko wapi na anatakiwa kupiga kura katika kituo kipi, katika sehemu hipi, katika maeneo haya matano ambayo yamegawanywa katika kituo hiki cha kupiga kura cha Kariakoo kilichopo katika shehia ya Kwahani, jimbo la Kwahani mjini Unguja. Mimi ni Fatma Matulanga, narudi kwako.
Shukrani sana Fatuma Matulanga, tumekupata vizuri kabisa ukiwa visiwani Zanzibar. Mtazamaji, kama ambavyo tulikujuza tangu awali kwamba matangazo haya tutakuwa tunakuletea kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Umeona kule visiwani Zanzibar
Na mstari unaendelea kusogea, naye anasogea taratibu. Hii inaashiria swala zuri sana
la utaratibu ambao umewekwa ni vizuri sana.
na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kule ni ZEC.
ZEC ndio.
Ameshasogea mbele baada akimaliza mzee ambaye yuko mbele yake, akishamaliza kuhakikiwa na kuonyesha kitambulisho chake na kuelekea na hatua zingine za kupiga kura. Mheshimiwa Mwinyi naye atafuata utaratibu huo huo, na alifika hapa muda muafaka kabisa. Amefika, amepanga mstari, na mbele yake kulikuwa na watu si chini ya 7 ambao walikuwa mbele yake, na yeye akapanga foleni kama ilivyo kawaida, watu waliopo mbele wakaendelea na utaratibu huo, na hivi sasa ametoa kitambulisho chake ambacho kinatambulika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kinatambulika na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kashahakikiwa jina lake ndio yeye. Na sasa anaenda hatua ya pili, anapewa karatasi za kupiga kura.
Hii ya bluu, hii ufuniko mweusi. Kwa hiyo utakwenda zako kuvoti pale, ukimaliza unaelekea pale, ukitoka pale utakuja hapa. Hicho.
Baada ya kupewa utaratibu huo, Mgombea hivi sasa anaelekea kwenye kiboksi, atapiga kura yake ya siri ya kuweza kumchagua yule anayemtaka. Bila shaka atajichagua yeye, lakini pia atapata nafasi ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atamchagua Rais wa Zanzibar ambaye yeye ndio mgombea wa kiti hicho kwa Chama cha Mapinduzi. Akiamua kujichagua yeye atajichagua yeye, lakini vile vile atamchagua mbunge wa jimbo hili la Kwahani. Na ukifika hapa unatumia, kuna maboksi matano ambapo unapata nafasi ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapata nafasi ya kumchagua Rais wa Zanzibar, unapata nafasi ya kumchagua mbunge, unapata nafasi ya kumchagua mwakilishi, unapata nafasi ya kumchagua diwani. Ameshamaliza kupiga kura, hivi sasa anaelekea kwenye maboksi ya kupiga kura kudumbukiza kama alivyoanza. Ameanza kwa upande wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais wa Zanzibar na mbunge. Upande wa anadumbukiza karatasi zake sasa ambao wanadhani wanafaa. Na hivi sasa kwenye hatua inayofuata ni kuwekwa alama kwamba tayari ameshatekeleza zoezi la kupiga kura kama wanavyofanya wengine ambao wanatekeleza zoezi hili. Baada ya hapa sasa anaenda upande mwingine ili kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi wengine, kwa sababu maboksi matano ameshachagua maboksi matatu, bado maboksi mawili kumchagua mwakilishi na kumchagua diwani. Sasa ameshamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshamchagua Rais wa Zanzibar. Na mtazamaji, kama unavyoona, anafuata utaratibu mwingine. Sasa yuko upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa anamchagua mbunge na rais wa Tanzania. Mwanzo alimchagua mwakilishi, rais wa Zanzibar na diwani. Nimeweka sawa mambo kidogo. Haya, baada ya kupewa karatasi sasa ili kuweza kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge ili aweze, mbunge wa jimbo la Kwahani ndio atamchagua hivi sasa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameenda kwenye kiboksi kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Baada ya hapo atakuwa ameshamaliza kwa mujibu wa taratibu. Anatakiwa, ukishapiga kura unatakiwa uondoke katika eneo hili, lakini bila shaka tutaona kitu kitakachofuata baada ya yeye kumaliza kutekeleza zoezi hilo. Ameshampigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshampigia kura mbunge kwa upande huu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi ataweka kura zake, atapigia kura hao wawili. Baada ya kuwapigia kura hao, waandishi wa habari nao wako hapa, wako wengi, wanatekeleza wajibu wao wa kuhakikisha wanapata picha zile ambazo zinatakiwa. Na sasa anaenda kuwekwa alama kwenye kidole chake kuhakikisha kwamba tayari ameshatekeleza zoezi hilo. Tayari sasa mgombea huyu wa urais wa Chama cha Mapinduzi tayari ameshamaliza, na hivi sasa atapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari watuambie zoezi zima jinsi lilivyokwenda na maoni.